Help! Help! Help me! Help!
Oh yeah. Here we go. Na hii hapa ni sehemu ya pili ya dubwana letu ambalo limepita. Yote yanatokea wakati Michael ambaye ni baba ajui chochote kile ambacho kinaendelea. Yeye anakuja nyumbani na kutoka kwenda kazini. Wazee, na ndio maana tunaambiwa nyumba ni ya mama hata kama umejenga wewe. Maria anaenda chumbani kwa Oliver kwa siri na huku anaanza kumsomea kitabu cha hadithi japokuwa mtoto haonekani. Mambo yanaenda hivi, lakini muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Bustani iliyokuwepo nje ya nyumba inakauka kiajabu ajabu. Samaki ambao walikuwepo kwenye bwawa nao wanakufa. Lakini pia hata yule ndege ambao alikuwa anamfuga ndani naye akaenda. Zaidi Maria anakuja kuona jeraha la meno kwenye bega la mtoto Lucy. Lucy anasema hataki tena kucheza na Oliver kwa sababu amekuwa mkorofi. Ni hapa Maria akaona sasa hii hapa inatosha. Akaenda chumbani kwa Oliver na kumwambia apendezwi na mambo ambayo anayafanya. Lakini mama, umechelewa. Uliambiwa ukusikia. Sasa cheza na anga hizo. Baadaye usiku wa manane Maria anasikia kinanda kinajipiga chenyewe. Anatoka kwenda kuangaza, anasikia mbwa anabweka balaa. Anatoka nje kuangalia na huku anakutana na mzee wa kimila akiwa ameketi. Mzee huyo hajaja hapa mwenyewe. Anamnyoshea kidole atazame nyuma yake. Kuangalia anamuona binadamu asiyeeleweka anajikongoja kumfuata. Anakimbilia ndani na kufunga mlango. Kesho yake Piki anamwambia hayo yote ambayo yanatokea ni kwa sababu alivunja masharti, ni kwa sababu amefungua mlango. Roho ya mfu imetoka na kuja kuusumbua ulimwengu wa watu ambao wapo hai, na ndio maana hata ndani hapakaliki tena. Na yule binadamu wa ajabu ambaye alimuona usiku na kukimbilia ndani ni mlinzi wa ulimwengu wa pili ambaye amekuja duniani kwa ajili ya kumtafuta Oliver kwa ajili ya kumrudisha kule ambapo anatakiwa kuwepo, yaani ulimwengu wa wafu. Na kazi ya kiumbe hicho ni kumwangamiza mtu yeyote yule ambaye ataonekana ni kizuizi cha kufanya kazi yake. Piki anamwambia Maria kuwa inabidi wachome vitu vyote ambavyo vinamuhusu Oliver, kisibaki hata kitu kimoja, kwani vitu hivyo ndo mlango wa wafu kuingilia kwenye dunia nyingine. Maria anaona hizi hapa ni hekaya tu, ajifunzi, anapuuza tena maelezo ya Piki. Anatoka uti na familia yake na huku anaendelea kuona maluelue ambayo hataeleweki. Mara aone mende kila sehemu, mara mtoto Lucy hapo tena kubadilika. Wanaporejea nyumbani wanaokuta mzigo wa vitu vyote vya Lucy upo nje, lakini mfanyakazi Piki amefia kwenye bwawa. Da maskini Piki, kosa lake lilikuwa tu ni kumsaidia Maria. Maiko anauchukua mwili wa Piki na kwenda nao kwa ajili ya shughuli ya mazishi, akimwacha Maria na mtoto Lucy nyumbani. Maria anampeleka Lucy na mbwa chumbani na kisha anaenda kuchoma vitu vyote vya Lucy. Akiwa anatazama vitu hivyo vinavyoteketea, mara anasikia sauti ya mbwa akiwa anabweka kutoka kule chumbani kwa Lucy. Upesi anakimbilia kutazama, lakini ajabu anakuta kitanda hakina mtu, cheupe. Mtoto ambaye alikuwa amemlaza hayupo. Anaanza kuwaa huku na kule, anaenda anamkuta mtoto kwenye bembea anakula raha, hana hili wala lile. Bwana Maiko anavyorudi anakuta vitu vya Oliver vinateketea moto. Maria anajaribu kumwelezea hali ilivyo, lakini mwanaume anaona kama vile amerukwa na akili. Maria anamuona Lucy akibadilika sura, anajaribu kumwambia mumewe na anajaribu kumvaa Lucy, lakini mumewe anaishia kumfungia chumbani akidhani mkewe amechanganyikiwa na anataka kumdhuru mtoto. Kumbe tayari Oliver ameshaingia kwenye mwili wa Lucy na sasa ni yeye ndiye ambaye anamtumikisha mtoto huyo. Mwisho wa siku Lucy anamchoma mbwa kisu, lakini pia anamchoma babake. Maria anakuja kutoka chumbani, anawakuta wazee wa mila wakiwa wamemtaitisha Lucy chini. Wanataka kumtoa sadaka kwa mlinzi ulimwengu wa pili ambaye anajongea huko nje ili amchomoe Oliver kwenye mwili huu na kwenda naye kuzimu. Anachokifanya Maria ni kujitoa tu mwenyewe sadaka. Anaongea na Oliver ambaye yupo kwenye mwili wa Lucy, atoke huko na kisha amwingie yeye. Na kweli mzimu Oliver ukamtii, ukatoka na kumvaa. Wazee wakamwahi Maria na kumpiga bisu. Anapofungua macho yake anakutana na mlinzi wa mlango ambaye anashughulika naye kumtoa uhai. Anapokuja kuamka na yeye yupo kwenye lile tempo akiwa tayari ameshakufa. Lakini ajabu, akiwa humu anashangaa kusikia sauti ya mumewe, yaani ya Bwana Michael ikiwa inamuita. Yaani maana yake ni kwamba mwanaume huyo amekuja kumtembelea kama yeye ambavyo alifanya kwa marehemu Oliver kipindi ambacho alikuwa hai. Lakini shida ni kwamba kama vile ambavyo yeye alifanya kosa la kufungua mlango kinyume na masharti, anamsikia pia mumewe akiwa anafungua mlango vile vile. Anajaribu kumstopisha na kumuonya, lakini anakuwa amechelewa. Michael anafungua mlango na movie inaishia hapo.
Help!